Habari za siku tele. Siku imefika bana. Ado Ahmad Lari. Karibu.
Nisikie pia shangwe basi, vigelegele kwa furaha kubwa. Karibuni kina mama, vigelegele vya kutosha basi kwa heshima yenu. Tunawakaribisha kwanza, afu baadaye wachache wataingia ndani kwa mazungumzo. Naomba karibisheni kina hilo pale kwa heshima. Na basi nitaomba kwa sababu ya taratibu ambazo zinakuwa ni za kawaida kabisa, familia ya Nobert, nitaomba familia Hilu, wale wachache mtaweza kwenda wote pale ndani. Najua mtaenda kuzungumza ni kitu gani kimewaleta hapa. Kwa hiyo ni vizuri sasa niombe wale ambao mlijipanga upande wa Hilu, mkikaribishwa na familia ya Nobert muweze kuingia pale ndani kwa mazungumzo mafupi, kisha ndio mtarudi hapa tuweze kuendelea na ratiba. Karibu.
Hallelujah. Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya, amefanya. Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya.
Majirani wote, watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya furaha na baraka kubwa, lakini pia katika taratibu na mipango ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kuweka katikati yetu. Pengine kabla ya kumkaribisha Pendo hapa, naomba wale familia ya Hilu, naomba msemaji wenu afike hapa tafadhali. Pia baadhi ya majirani pengine na marafiki hawajafahamu sana ni wazo gani limewaleta, manake kabla Pendo hajafika na wazo ambalo litaendelea la ibada, pengine ni vizuri ukaweza kusema ni nini hasa kimesababisha mkafika huko. Najua mnakoishi sio maeneo haya, lakini kwa nini mmefika hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia sisi tuseme tu kwamba kijana wetu katika pita hapa na pale ameliona ua zuri binti, na kupitia yeye tumependa kuunganisha familia hizi mbili. Taratibu zingine za kifamilia tumezikamilisha, lakini sasa tunaweka alama kwa familia hii kupitia binti na kijana wetu, na ndilo tukio pekee lililotuleta hapa, ili tuweke alama na kuunganisha familia hizi mbili katika safari hii ambayo watoto wetu watakwenda kukamilisha
Jamani, vigelegele makofi basi kwa heshima hiyo. Baba, tunakushukuru sana, unaweza ukarudi kwenye nafasi. Kumbe basi kumleta hapa ili baada ya Pendo kufika hapa basi moja kwa moja nitakabidhi kipaza sauti kwa watumishi wa Mungu ili waweze kuongoza ibada kwa ajili ya tukio hilo ambalo ni la baraka. Shangazi, na kuomba sasa kwa heshima uweze kumleta Pendo studio. Kama alivyo wimbo, naomba tumpatie.
Oh.
Amen.
Mbali nimefika, si kwa
Ha.
si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya, nimeona,
Nikisikia vigelegele kwake nitafurahi tafadhali.
nimeona,
Hai.
nimeona, nimeona,
Makofi ya kutosha, shangwe. Tukiwa bado tumesimama, kama nilivyosema, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku leo, lakini pia kama tulivyosikia familia hilo wamefika hapa kwa ajili ya baraka ambazo katika familia kijana wao baada ya kuzunguka hapa na pale ameona ua zuri katika mji huu ambaye ni Pendo, na leo tuko hapa kwa heshima yake. Lakini pia kama alivyosema msemaji wa familia hilo, amesema hii leo basi ni sababu kubwa ya kuweka alama. Kwa hivyo naomba nikuulize, tumesikia habari hii kutoka familia ya Hilu, naomba nikuulize, familia ya Hilu unaitambua?
Ndio.
Vigelegele na makofi kwake tafadhali. Kwa sababu angesema hapana, kina Hilu na hakika nje msingeiona hapa. Tukiwa tumesimama, watumishi wa Mungu karibu, kama mtatufungulia kwa sala, kisha waketi mwendelee na ibada. Karibu, karibu.
Tunakushukuru tena kwa ajili ya mchana uliotukuka, mchana wa siku ya leo. Asante kwa sababu ya baraka na neema. Asante kwa kutukusanya, kwa sababu wewe ni pendo na jina lako limetukuka mno. Tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya nafasi ya siku ya leo uliotupatia kupitia mtumishi wako Pendo, ambaye umemweka katika misingi ya neno lako. Na tazama, leo ni siku ya kuzifungulia mbingu zako kwa ajili ya kuyabariki maisha yao kwa ajili ya hatua ya utukufu. Tuko tayari kwa ajili ya neema yako, tuko tayari kwa ajili ya mwongozo wako, tuko tayari kuyapokea yale ambayo Mungu umeandaa kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tunapoianza ibada yetu Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatusimamie, tukauona utukufu na zile baraka ulizozikusudia katika jina la Yesu, na useme amen. Haleluya. Basi unaweza kuketi mahali ulipo. Ninapoenda kumleta mtumishi wa Mungu, nifanye utambulisho kidogo.
Nimepata nafasi na neema ya kuambatana na mke wangu. Anaweza akasimama apunge mikono kwa salamu hizo. Amen. Hallelujah. Amen. Asante. Tunasalimiana, ufalme wake uje. Amen. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumepata kwa ajili ya kuja kuleta baraka katika tukio hili ambalo linaendelea. Amen. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekwisha kutambulisha, mimi ni Apostle Baraka Kabitagi na nimekuja. Familia hii ni familia yetu, na tulikuwa tuwe na baba yetu mahali hapa Dr. Peter Ikera, lakini akasema tufike tumwakilishe. Amekuwa na dharura ya kuweko mbali ya mkoa, kwa hiyo akashindwa kuweza kufika kwa ajili ya ratiba hii. Amen. Lakini ninaamini kabisa yote yatakwenda vizuri, na Pendo leo anaweka historia na kuweka alama kwenye familia, lakini pia na mwanzo mpya kwenye maisha yake. Amen. Endelea na ile ratiba ambayo iko mbele yetu, MC atakayokwenda kutuongoza. Amen. Kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 24 tutasoma mstari ule wa 58. Unaweza ukasoma hapo pamoja nami kwenye simu, siku hizi kunaendelea na ratiba ambayo iko mbele yetu. Neno la Mungu linasema, wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Sema amen. Bila shaka ni maandiko ambayo ni maarufu na yanafahamika kwa watu wengi, habari hiyo ya yanayohusu ndoa ya Isaka pamoja na Rebeka. Anakuja Isaka anamwagiza mjakazi wake atoke aende akamtafutie mke kijana wake ambaye alikuwa ni Isaka. Anatoka na akampa ramani na address kabisa kwamba nenda mahali fulani, kutokea huko utapata kumpatia kijana wangu mke kutokea huko. Amen. Amen. Basi anatoka anakwenda kwa ajili ya kumletea kijana wa Ibrahim mke kutokea huko ambapo alikuwa amemwelekeza. Siku hizi nadhani huo utaratibu ukiletwa tena, ukirudiwa, nadhani tutakuwa na maandamano mengi. Na tulikubali na tukafuata na mambo yakaenda yakawa mazuri. Ndicho tunachokiona kinatokea kwenye Biblia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yanakwenda kwa namna hiyo. Tunaona mtumishi yule anakwenda anakutana na binti. Alipokutana naye anasema huyu ndiye atamfaa kabisa kijana wa bwana wangu. Anamchukua kama vile ambavyo kijana wetu ameingia kwenye nyumba hii na akamuona Pendo. Sasa huyu ni kijakazi, anamuona Rebeka, anaona huyu atamfaa kijakazi, atamfaa mtoto wa bwana wangu. Uliokuwa unazungumzwa hapa na uliokuwa unatumika ilikuwa ni tabia, ilikuwa ni hulka, ilikuwa ni maisha, kwamba watu hawa kwa maisha na tabia zao, mtu huyu kwa maisha yake na tabia zake atafaa. Akiletwa kwenye maisha na tabia alizonazo Isaka atafaa na familia itajengwa. Kwa sababu hiyo tunakwenda kuweka kuanzisha safari ambayo tunaamini itafika mwisho na hakuna adui atakayeingilia katikati kwenda kusimama na kuiharibu safari hiyo. Amen. Kwenda kuiwekea msingi ambao itaanza na itakwenda kufikia hatima yake, kilele cha utukufu kwa familia zote mbili. Amen. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu katika kizazi hiki tulicho nacho na mambo yanayoendelea kwa ujumla, tatizo si kwamba siku hizi vijana hawawaamini wazazi. Hapana. Ila tatizo ni kwamba katika familia kunaweza kukawa na tabia ambazo zimezidi. Haleluya. Lakini kitu ambacho tunakiona cha tofauti na cha kipekee sana, Mungu anapowaleta wawili pamoja na kuwaunganisha na kuleta familia mbili pamoja, maana yake tayari kuna muunganiko ambao umeingia hapo, ambao ule muunganiko utakuwa ni wa ushindi na utakuwa ni wa utukufu kwenye maisha ya familia na vijana ambao wanaungana. Leo tunajenga msingi imara kwa ajili ya mahusiano ya familia hizi mbili ambazo tumekusanyika mahali hapa, na hakuna adui atakayeingilia wala kusimama kuleta uharibifu kwenye maisha na familia hii. Amen. Anazungumza Daudi anasema kwamba nyumba isipojengwa na Mungu, wao waijengao wafanya kazi bure. Tena anasema kwamba mji usipolindwa na Mungu, wao walindao wanakesha bure. Ni jambo la baraka. Familia hizi zimeona ni kweli tunafanya tukio hili nyumbani, lakini watumishi wa Mungu waje kuweka msingi, kuweka ulinzi na kujenga hiki ambacho tunataka kukijenga ili kiwe imara na kisiingiliwe na adui wa aina yoyote. Maana kama familia ya Mzee Boa imeona ni vema tukio hili liwe na baraka kutoka madhabahuni, liwe na baraka kutoka kwa Mungu. Nasi tunaamini kama Rebeka alivyowajibu wazazi wake, na Pendo naye amewajibu wazazi hawa kwamba leo ninapowekewa kiapo sitageuka kesho, sitakuwa na njia nyingine.
Nitakwenda na kijana huyu. Amen. Kwa hiyo hatutarajii hadithi zingine kesho wala kesho kutwa, ila tunangojea ile siku kubwa ambayo madhabahu itawaunganisha kwa pamoja. Amen. Baba, ninaomba tunapoweka msingi huu ukawe msingi imara usiotikisika wala usioteteleka. Hapatakuwa na adui wala tukio baya litakalosimama kinyume cha msingi huu tunaoujenga katika jina la Yesu. Amen. Basi nimpe nafasi MC kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine ili tuweze kuendelea na tukio hili.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Naomba tena nisikie vigelegele na makofi kwa neno zuri kabisa kwa ajili ya siku ya leo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hilo ambalo pia ni maandalizi mazuri kwa vijana hawa, lakini pia kwa heshima kubwa kwa ajili ya tukio hili. Mara baada ya neno hilo, Pendo na kuomba uweze kusogea hapa. Tumsindikize kwa shangwe jamani. Kina mama vigelegele basi.
Yanifanya niwe jasiri kwa amani na yamiki, yanifanya niwe jasiri,
Eh?
yaniburudisha nikirukaruka Hosana.
Kwanza simama tu kwanza pale bado. Wapendwa sana watumishi wa Mungu, wazazi wa pande zote, wageni wetu waalikwa, ni katika heshima hiyo maneno mazuri ya hekima ambayo mtumishi wa Mungu ameyatoa hapa, basi wanakaribia kuingia katika ile hatua ambayo sasa ni ya uchumba. Tunafahamu na kutambua kabla ya leo na kabla ya tukio hili hawa ni marafiki, na kabla ya kuingia kwenye ndoa zipo hatua tatu. Hatua ya kwanza, watu wanakuwa marafiki kama Pendo na rafiki yake huyu, wanapeleka habari katika familia, familia zinakutana, zinatengeneza utaratibu kama ulivyotengenezwa.
Linasema ukisoma sehemu tuliyosoma kitabu kile cha Mwanzo mistari ya nyuma kidogo 24 mstari ule wa 30, maandiko yanasema ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa dada yake, akasikia maneno ya Rebeka dada yake akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyu. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia, amesimama karibu na ngamia kisimani. Sema amen. Hatua hii ambayo mnaifanya siku ya leo ni hatua ya msingi sana kwenu, lakini zaidi kwa familia. Mmeiheshimisha familia kwa tukio hili. Unajua kuna watu wao wanavalishana vichochoroni, gizani, nashangaa tu binti anarudi nyumbani ana pete. Umeitoa wapi? Anasema ndo hivyo. Utafanyaje? Pamoja na mwadui pamoja na Kahama, maana kuna dhahabu, kuna tanzanite hapa. Amen. Hongera sana Baba, asante kwa ajili ya pete hii ya uchumba ambayo siku ya leo inakwenda kutolewa kama nadhiri ya upendo na kiapo cha kudumu katika umoja mpaka siku utakapowaunganisha. Baba, ninaomba pete hii ninaitakasa na kuibariki katika jina la Yesu. Itakapopokelewa iwe ni nadhiri ya upendo usiotanguka kamwe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwanzo huu usitanguke, kama ishara hii ya upendo ilivyo, upendo huu ukadumu na kuzidi kati yao. Baba, ninaomba ukawafikishe mpaka mwisho wa hatua yao katika jina la Yesu. Amen. Makofi ya Yesu yako wapi? Amen. Basi MC, tutaendelea na shamla shamla hizo, alafu kisha baada ya hapo tutaomba maombi rasmi kwa ajili yao baada ya tukio hilo. Amen.
Asante sana mchungaji. Basi kwa heshima kubwa kabisa niombe, kabla ya kumvalisha pete hiyo, ni muhimu ukasema, ukamwomba, sio tu kwa sababu mchungaji ameshasema au kwa ile familia wamekwambia twende, muombe sasa kubali, au sio? Sema neno pale, Vigelegele na makofi kwa heshima kubwa hiyo.
Nakupenda wewe.
Sifu Bwana wa mabwana. Naam, asante sana. Naomba msogee mbele kidogo, sogee mbele kidogo. Tuwashangilie tena kwa shangwe. Naomba mko kama kuna mwingine watapiga magoti sasa ili watumishi pamoja na wazazi. Wale wenye ambao hawaja kumpokea mchumba sasa. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Hiyo hao ni wachumba, tuwashangilie tena kwa vigelegele na makofi. Basi tunaomba mtoe hapo sasa, nitaomba mtasogea na watumishi wa Mungu, wazazi pia naomba mtasogea ili basi waweze kuombea baraka na nyinyi wazazi muombe baraka ili safari ambayo umeianza iweze kufika. Pigeni magoti. Mtumishi sasa, naomba wazazi mtajipanga tu nyuma yao kule, naomba mjipange tu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya safari hii ambayo imeanza rasmi siku ya leo ya mahusiano ya uchumba kati ya wawili hawa. Baba, tunaomba na kutamka baraka juu yao, tunatamka neema yako ikapate kuwatetea, kuwapigania na kuwafunika. Kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu na kukataa upinzani wa kila namna, mamlaka za giza za kila namna hazitafanikiwa katikati yao. Katika jina la Yesu tunatangaza neema yako ikapate kusimama pamoja nao. Yesu wasaidie katika jina la Yesu. Fungua milango ya uchumi ukawafanikishe katika yote, katika jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia leo mahusiano haya yatakuwa ni mahusiano ya baraka.
Tena.
Ulitamka vitu vikawa, neema zinatosha.
Kina mama vigelegele basi.
Ukisema umetenda.
Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependeza.
Kina mama sijasikia vigelegele tafadhali. Aha. Twende.
Hakika wewe ni Mungu wa yote.
Hebu nyanyua mkono wako juu kama kweli unakubali umeona mkono wa Bwana. Nyanyua mkono wako juu wote kabisa. Kina mama vigelegele. Tunaweza kurudi taratibu kwenye nafasi zetu sasa. Tunaweza kurudi taratibu kwenye nafasi zetu.
Kwanza napenda kutambulisha walezi wangu wa kiroho, mapasta zote, naombeni msimame. Asante. Pia napenda kumtambulisha baba yangu mzazi, baba naomba utusalimie. Pia napenda kutambulisha walezi wangu ndo walionifikisha hapa nilipo, naomba niwatambulishe pia mama na baba Boa. Mama bado sijamuona jamani.
Nadhani yuko mbali. Pia napenda kutambulisha dada zangu na kaka zangu mlioko hapa, naomba msimame. Mama amefika, naomba nimtambulishe mama mlezi na baba mlezi. Hawa ni watu wa muhimu sana kwangu. Asante. Kaka zangu na dada zangu naomba msimame. Pia tuna mchungaji mwingine naona hajasimama yule pale, mchungaji Salome, karibu. Majirani zangu, wageni waalikwa wote karibuni. Nina watoto wangu wengi sana jamani, karibuni. Neema, Sabina, Angela, wote naomba msimame, kina Ethan. Kwa waliosahaulika jamani, mtanisamehe. Karibuni sana, tunawapenda.
Asante sana bwana harusi mtarajiwa Joseph kwa utambulisho mzuri. Naomba tumshangilie kwa vigelegele na makofi kwa utambulisho mzuri. Taarifa za uhakika ni kwamba ni mzungumzaji mzuri sana, lakini leo mmemsikia anaongea taratibu sana. Lakini taarifa nilizopata pia ni mara ya kwanza amesimama na mwanamke pembeni. Kwa hiyo amepigwa shoti kidogo pale. Naomba tumshangilie tafadhali. Unajua kitu ambacho hujafanya lazima unapata shoko kidogo pale. Basi tunawapongeza sana kwa ajili ya tukio hili, na kwa namna pekee basi hapa ambapo Mungu amewafikisha kama ambavyo watumishi wa Mungu, lakini pia wazazi pamoja na wageni wote wameombea baraka, tunaungana pamoja katika sala na maombi ili ile siku ambayo sasa mtaijongea madhabahu ya Bwana, wawili kuwa mwili mmoja kwa njia ya ndoa takatifu iweze kufika. Nitaomba kile chombo cha sadaka sasa kiweze kuletwa. Kama nilivyosema, wachumba hawa waliomba mara baada ya kuingia kwenye hatua hiyo, wakiwa marafiki wamekuwa wachumba, watamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Kwa hiyo tutaomba pia wazazi, karibuni tuungane pamoja na wachumba hao kumshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani.
Viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine, ninataka nikuabudu wewe chini ya mbawa zako, nikilaze kichwa changu kwa viwango vingine. Wewe chini ya mbawa zako, kwa viwango vingine.
Naona wakati fulani hata kukiwa na mashindano ya magari au kuna tukio limefanyika kubwa, zinafunguliwa champagne, ni ishara ya kupongeza. Kwa hivyo vijana hao pia tunafungulia champagne kwa kuwa hatua hii waliofikia sio hatua nyepesi. Baba mchungaji amezungumza vizuri sana kusema si vijana wengi wanafikia hatua hii, lakini pia akasema wengine wanakuja wakiwa wameshavaa pete, au sio? Kwa hiyo tunawapongeza kwa hatua mliofikia, lakini pili yake tukiwaombea sasa matashi mema ili ile siku ambayo mnatamani iweze kufika. Naomba mnyanyue champagne juu. Naomba wazazi, wageni, watumishi, nyanyua mkono kuashiria baraka kubwa katika champagne. Kina mama vigelegele pia.
Haya, wafunguaji wa champagne, kazi kwenu. Studio kuwasindikiza. Hawa, lakini tunawatakia matashi mema waweze kuifikia siku ile ya ndoa. Kwa heshima yao ninasema 1, 2, 3, cheers.
Cheers!
Studio tafadhali, karibu. Watumishi karibuni sasa. Wazazi karibuni, wazazi karibuni, wazazi karibuni, wazazi karibuni.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza.
Leta. Maanake wasije wakasema tulicholeta sisi. Baba mchungaji, wewe ukiwa msemaji wa familia hilo, najua mmeleta chakula hapa. Ndicho mlicholeta? Kagua vizuri.
Ni chenyewe.
Ndio chenyewe. Jamani, vigelegele na makofi. Baba ameshakubali. Naomba sasa ukaketi, wale vijana wataanza alafu baadaye mtafuata. Ni utaratibu wa kawaida. Familia ya bi harusi mtarajio mtakaribisha kina Hilu meza hiyo na baadaye tutakaribisha wengine. Karibu studio, karibu.
I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I work in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. We are a chosen generation. I'm walking in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Tutawaletea hiyo. Maji. Watapelekewa. Hao wasipende sana. Nimesema watapelekewa. Kwenye chakula. Baada hapo wengine tutakuwa tunakaribisha meza moja baada nyingine. Ukishachukua chakula pembeni mwa buffet pale pana soda, kinywaji unachukua ndipo unarudi kwenye nafasi.
Matango tango pini.
Mawazo tuliyonayo nafahamu, twaweza kujiona watakatifu.
Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya fadhili zako. Tulipoanza mahali hapa tulikushukuru na tuliomba kuanza pamoja nao. Hata tunapomaliza tumeuona utukufu wako, tumebarikiwa. Malaika wale walipoingia chini ya dari ya Ibrahimu mtumishi wako, walipokula na kushiba wakatamka mbaraka, naye Sara aliyekuwa tasa akapata uzao. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila tendo lilotendeka mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu ya mibaraka ambayo watoto wako wameipokea siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kitendo cha heshima cha Pendo pamoja na kijana wetu Josefu kuvalishana pete ya uchumba. Nami kwa mamlaka uliyoweka juu ya kichwa changu ya kitume, ninatamka mbaraka mbele yao katika jina la Yesu. Ninaondoa vikwazo mbele yao katika jina la Yesu. Ninaondoa vikwazo mbele yao katika jina la Yesu. Hawatazuiliwa kwa mipango mema iliyoko mbele yao. Hawatazuiliwa kwa hatua inayofuata mbele yao. Ninaitamkia baraka kila hatua. Ninaitamkia neema kila hatua. Ninaitamkia mafanikio kila hatua, mpaka pale siku yao ya kufanya agano la ndoa takatifu madhabahuni pako, e MUNGU, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninatamka neema. E MUNGU, inua utetezi juu yao. E MUNGU, inua washauri juu yao. E MUNGU, inua neema juu yao. Malango yakawe wazi kwa ajili yao. Watakapowahitaji watu na vitu vikawe tayari kwa ajili yao.
MUNGU kwa ajili ya siku hii ambayo tunaamini MUNGU aliifanya kwa ajili yetu sote, nasi kwa neema yake tumepata nafasi na fursa ya kuifurahia na kumshangilia yeye katika siku hii. Imekuwa ya baraka, ya furaha na hata mashangilio kwetu sote. Lakini pili, ni shukuru familia pekee, baba mzazi wa Pendo, kwa namna ambavyo tumeshirikiana tangu mwanzo wa jambo hili tulipolipeleka mikononi mwake na hata kufikia wakati huu ambao tunaamini ni safari njema, imekuwa ya baraka. Tunafurahi, tunasema asante sana kwa ajili ya kutupokea na sisi kufanyika sehemu ya familia hiyo. Asanteni sana. Lakini pili, familia hii ya walezi ambayo imetutunza mahali hapa, tunakushukuru sana ndugu yetu Boa pamoja na mama, tunawashukuru sana kwa ajili ya ukarimu wenu. Hili sio jambo dogo kwetu, tunaamini ni kwa ukarimu wenu na wema wake MUNGU uliowezesha Tumeifikia na mmetufikisha mahali hapa. Asante sana na asanteni, Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru vijana wetu Joseph pamoja na Pendo kwa ajili ya kutuheshimisha. Unajua kwa umri na nafasi walionayo wangeweza kupita walikopita, lakini wamelileta mikononi mwetu kama wazazi. Sisi tunawashukuru sana kwa ajili ya heshima hii mliotupa. Mungu awabariki na safari yenu mnayoanza ikafanyike kwa ya baraka na mfikie mwisho mwema. Asanteni sana. Lakini niwashukuru sana wote, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki, wale ambao wametushika mkono kwa namna mbalimbali, hata kwa wale ambao wamekubali kuja mahali hapa wakawa pamoja nasi. Naamini kwamba kila mmoja katika ratiba yake ana kitu cha kufanya jioni hii, lakini umeitoa sadaka siku hii kwa ajili yetu. Asanteni sana. Mungu awabariki majirani, vijana wetu na wengine wote ambao mpo hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Lakini si kwa umuhimu, mwishoni nilishukuru kanisa kwa naona wametoka, lakini naamini waumini wengine mpo na familia ya Bwana mpo, mfikishe shukrani zetu na salamu zetu. Wametuombea, wametutakia baraka, na vijana wetu pia wamepata baraka za Mungu kupitia wao. Asanteni sana wote ambao kwa namna ya pekee mmehusika.
Zako. Usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
Hebu nyanyua mkono wako kama unakubali kwamba kama bila nguvu za Mungu hatuwezi kwenda.
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako, baraka zako
Nesa kidogo pale mbele ya Mungu. Ziwe na mimi
na macho yako,
na macho yako yawe na mimi,
mapenzi yako,
mapenzi yako yawe na mimi,
mapenzi yako,
mapenzi yako yawe na mimi,
kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Ulinichagua kabla sijazaliwa,
milele na milele. Amina. Yeah.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote,
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina.
Ikirukaruka Hosana. Ikirukaruka Hosana. Yanifanya niwe jasiri, amani na yanifanya niwe jasiri, aniburudisha nikirukaruka